I'm King Genius, mfalme wa dawa. Bana, naomba niulize, kwani dela na kanzu kuna tofauti? Hamna tofauti, yote hayo ni madela. Wote wanaovaa kanzu wanavaa madela. Tofauti ni kwamba kanzu anavaa mwanaume, dela anavaa mwanamke. Lakini pia unaweza nguo ya mke wako ukaifanya kama maagano ya kumfunga asichomoke. Ila mimi siko huko, mimi leo nakuja na somo langu. Hivi wewe bado mpaka leo unaenda kwa mganga eti unasumbuliwa na uchawi au lali, mtoto anasumbua anapiga kelele. Sasa wewe una akili timamu? Acha ujinga wewe. Tafuta majivu unaoyajua, tafuta na tulatula na kipande cha mkaa, naomba vyote visage, chukua jivu weka, alafu huyo mtoto mpake hapa kama anapiga kelele. Kama unasumbuliwa na uchawi, koroga, kunywa kijiko hichi kimoja. Kama unasumbuliwa na uchawi kwako, pigia deki. Lakini kama kwako pia unaweka hela hauzioni, au ukitaka siku ya kodi ndio unapata hela, ukiwa siku za kawaida na mwenye nyumba yuko mlangoni. Sasa wewe acha ujinga, huo ni uchawi wa vifungo, unamtafutia mtu hela. Na ndio maana wengine hata kwenu mkiingiza hela hakuna mnachofanyia. Ishu ni ndogo, tulatula hizi unazozijua na huu mkaa usage, alafu lile jivu ambalo mkaa ulishaliunguza, chukua weka juu, fanya kunywa, fanya kupigia deki, fanya kumpaka mtoto wako, lakini pia imeenda mbali hiyo. Kama mwenye nyumba ni mchawi atakuchukia. Ebane, nauliza tena, kwani dela na kanzu kuna tofauti gani?